وبركاته. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa ashhadu anna Muhammadan khayru khalqillah wa imamu ahli at-tuqa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama wa kulla man ittaba'a sunnatahu wa hada. Hadhihi ad-dunya awwaluha bukaa'un wa awsatuha shaqa'un wa akhiruha fana'un. Mmoja katika watu wenye hikma, al-arifuna billah, watu waliomjua Mwenyezi Mungu sawa sawa, wakapata experience kubwa ya maisha kutokamana na upeo wao wa kumjua Allah na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Anasema hii dunia awaluha bukaun, mwanzo wake huwa ni kilio, wa awsatuha shaqaun, katikati yake ni tabu na mateso, wa akhiruha fanaun, mwisho wake ni kutoweka. Sasa iangalie mwenyewe, yeyote mwenye kuingia duniani anaingia na kilio. Mimi na wewe sote tunaingia hivyo hivyo, kana kwamba mbele kuna mambo makubwa yenye kuliza yanatusubiri. Bukao. Tena usipolia daktari atakupiga makofi mpaka ulie, hasa ndio utaonekana mzima. Bukaun awwalu dunya, awsatuha shaqaun, hapo katikati yake shaqawa. Shaqawa ile fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Alipopata shida baba yetu Adam, na sisi shida hiyo hiyo, hii mihangaiko hii mitikasi hii mambo ya hapa na pale, dunia hii 24/7, wewe uko kwenye shakawa, shida, tabu. Wa akhiruha fanao, mwisho wake ni kutoweka. Sasa pima mwenyewe umuhimu wa hii dunia ulivyo. Ndio Allah anasema ya ayuhan nas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, ahadi ya Mungu ni kweli na kila alichokisema Allah ni kweli. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, yote aliyoyasema Allah ni kweli. Basi usikudanganyeni uhai wa dunia. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, usikudanganyeni uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganye yule mdanganyifu muongo Iblis laanatullahi alayhi. Ndugu zangu, hii dunia hakuna furaha ya kuendelea. Hii dunia hakuna kicheko cha kuendelea. Hii dunia hakuna saada ya hakika. Kila kitu chake ni mitihani. Hapa ulimwenguni uhakikishe furaha utakayoipata, lakini siyo ya kweli wala siyo ya hakika. Hakikisha kwamba furaha utakayopata itachanganyikana na mapungufu ndani yake na mateso ndani yake, na ndani yake utapata kujua kwamba kila unachokiona katika huu ulimwengu basi sio cha hakika kudumu kwake, wala furaha yake, wala kicheko chake. Ni mambo ambayo yote yanakufundisha kwamba hapa ulimwenguni wewe unapita. Ikiwa hali ni hiyo kwa watu wote ambao tupo hapa ulimwenguni, ndoto zetu huwa tunaitafuta furaha, as-saada. Ukiamka asubuhi, ukienda kazini, ukirudi, ukienda shambani, ukirudi, Ukienda kwenye kampuni yako ukirudi, ukienda dukani kwako ukirudi, ukienda Dubai ukirudi, ukienda Ufaransa ukirudi, safari zako zote hizi ukiulizwa unatafuta nini, unasema natafuta furaha yangu na watu wa nyumbani kwangu na watoto wangu, angalau tuishi better life. Utasikia huko katika Red Sea meli zinazama, Lampedusa maboti ya meli yamezama, bahari nyingine zote ulimwenguni zilizo karibu na Ulaya, watu wanahajir kutoka Libya, kutoka Senegal, kutoka Somalia, kutoka Afrika, wana cross Spain, wanakwenda, wanataka kwenda Ulaya. Nini? Wanakwenda kutafuta furaha ya maisha katika dola zilizoendelea. Lakini je, wakifika huko kweli furaha wataipata? Dunia hii haina furaha ya kuendelea. Kila kitu ni mtihani. Ukiwa na njaa mtihani, ukishiba pia mtihani. Ukiwa na mke mtihani, ukiwa huna mke pia ni mtihani. Ukiwa na mtoto mtihani, usiwe na mtoto ni mtihani. Ukiwa na mali mtihani, ukiwa fukara pia ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hivyo dunia. Ukipata mtihani, ukikosa mtihani. Ukiwa hai mtihani, ukifa pia mtihani. Ukiwa na mke mmoja mtihani, ukiwa na wake wawili pia mtihani. Mmoja ananisimulia anasema mtu amekaa na wakeze wawili, mkubwa na mdogo. Mara akaona mtume mmoja wapo, akaona mpe heshima mke mkubwa, asimtume tume, kamtuma mke mdogo, kaniletee maji. Mke mdogo kuondoka, mke mkubwa anamwambia mumewe, umeona mimi ndo sijui kuteka maji, sio? Unamtuma huyo upate kumuona anavyotembea tembea, sio? Mshakujua nyoo, ulaaniwe mwanamume gani? Mke mdogo anarudi anaona wanaongea. Nilijua tu mimi mnaniondoa mimi kimpango mpango, mna mambo yenu mnazungumza hapa, lakini wallahi hamfanikiwi, nyote mtalaaniwa. Sasa mume mwenyewe anaona amempa heshima mke mkubwa, huku anashambuliwa, huku anashambuliwa. Ukiwa na mke mmoja mtihani, ukiwa na zaidi ya mmoja mtihani, hujui ufanye nini. Mimi nawahurumia wale waliokuwa na wake wawili wawili. Siku nyingine mtu anaacha kulala nyumba ya ndogo na kubwa, anaenda kulala msikitini. Akifika huku makombora, akifika huku makombora. Basi hivyo ndivyo ilivyo dunia. Saada mashubun bin munqisat au mashubatun bin munqisat. Ufuraha wa dunia umechanganywa na mapungufu mengi sana. Siku nyingine tulikuwa tunazungumza na sahibi yangu Sheikh Amr kuhusu habari ya furaha. Akaniambia mimi nimeanza kumiliki gari nikiwa mdogo, kijana miaka 19, kanta zile ndogo, lakini nikawa nasema nikipata kubwa mimi nishatulia, kubwa tu kidogo zaidi ya kanta. Anasema akapata ile ya kukokota mwenzake na bado akawa hajatulia. Akapata na malori makubwa makubwa, bado akawa anataka mengine. Na hiyo ndio dunia. Ukisema mimi nipate nyumba moja, utapata 10 na bado utosheke. Ukisema mimi nitafute mke mzuri nioe kutoka Pemba, aje awe mke wangu huyo, mimi sitaki kuangalia mwanamke yoyote, utaoa. Akija utasema huyu ni wife au ni knife, amesha kuchosha. Furaha ya dunia sio katika hivi vitu, haidumu abadan. Lakini furaha ipo. Furaha ya kweli iko wapi ndugu zangu Waislamu? Furaha ya kweli iko peponi. Na hii ndiyo furaha ya pili ya mfungaji baada ya kufutari. Jana tulizungumzia furaha ya kwanza, lisaimi farhatani yafrahuhuma, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbih. Siku ya kwenda kukutana na Mola wako una furaha Allah amekuwekea. Na miongoni mwa hizo mwenyewe amesema inna lisaimi, anasema inna fil jannati baban yusamma ar-rayyan, peponi kuna mlango special unaitwa Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, la yadkhulu minhu illa as-saimun. Mlango huu haupiti mtu yoyote isipokuwa wewe na mimi tuliofunga. Allahu Akbar. Mlango special kwa wafungaji wa peponi.
Fa idha dakhalu ughliqa hadha albab, wakishaingia mlango ule nafungwa, fala yadkhulu minhu illa saimun, wafungaji tu ndio wanaingia pale, wakaipata ile furaha ya kweli kule peponi. Hakuna machungu, hakuna tabu, hakuna shida. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sayyidina Abu Huraira na Sa'id al-Khudri wote wawili wamepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi kuingia peponi, Allahumma ja'alna minhum. Watakapoingia watu wa peponi peponi, nada almunadi, atatangaza mtangazaji aseme maneno haya, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, alaikum an tahyu fala tamutu abada, kuweni hai milele hamtokufa, hakuna kufa tena hapa. Hiyo si furaha jamani? Hapa ulimwenguni, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, kuwa na umri utakavyokuwa, miaka elfu mingapi, na hakuna mwenye miaka elfu, lakini utakufa siku moja. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Kila kitu hapa duniani kina kikomo chake. Ukiingia tu peponi, anatangaza mtangazaji, hayatun la mauta ba'daha, kuweni hai hamtokufa tena. Hapo ndo pahala pa kukimbiliwa. Haya yote tunayafanya tunamuomba, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa sababu saadatul haya saadatun mashubatun binnaqisat. Hii furaha ya dunia haidumu, haidumu. Unamuona mtu anagaragara chini, una nini? Na njaa leo sijala. Ukigeuka upande wa pili mwingine anagaragara, una nini? Nimeshiba sana. Haya, ameshiba anagaragara, ana njaa pia anagaragara. Ndio dunia. Lakini nenda peponi, hayatun haqiqiyatun, unapata kule baada ya kuondoka ulimwenguni, ukaondokana na shida zake. Anatangaza mtangazaji, anasema ya ahla aljannati alaikum an tahyu falan tamutu ba'daha abada, hamtokufa tena. Ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, alaikum an tasihhu, ni juu yenu kuwa na afya maisha yenu yote, hai wenu wote. Lan tamradu abadan, hamtokuwa tena na maradhi, hakuna tena kuumwa, hakuna pressure, hakuna stress, hakuna kaaba, wala hakuna sukari wala chumvi wala homa wala mafua wala dengu. Kuna kila maradhi, lakini peponi ni saadatun haqiqi. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu. Anasema tena, wa alaikum, ni juu yenu, antashibbu, kuwa vijana. Mmelipata hilo, mtakuwa vijana nyote watu wa peponi. Falan tashikhu abada, hamtokuwa tena wazee, hakuna uzee peponi. Ya salam, kila kitu kule ni umri, rika. Allahu akbar, na neema kwenda mbele. Kisha anasema tena, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, alaikum an tan'amu, mtakuwa na neema na furaha kila siku. Falan tayasu falan tabasu abadan, hakutokuwa na bas, hakutokuwa na shida, hakutokuwa na kero, hakutokuwa na matatizo juu yenu maisha yenu yote. Neema kwenda mbele, hakuna nakama. Hii ndio hayatun haqiqiya, na kila mwenye kufunga moja katika mambo aliyomwahidi Allah ni pepo. Na ikishakuwa umepata pepo umekosa nini? Anasema katika hadithi nyingine Rasulullah Jabir ibn Abdullah anaisimulia hadithi hii, anasema inna ahla aljannati ya'kulun wa yashrabun wa la yataghawwatun wa la yamtakhitun, watu wa peponi watakuwa wanakula wanakunywa, lakini hawaendi haja ndogo wala kubwa. Watu wa peponi Hawendi haja ndogo wala kubwa, hakuna choo, hakuna vyoo. Ukasema choo cha Firdaus kiko vipi? Hakuna vyoo peponi. Kimbilieni kupata hali kama hiyo ya kwenda kukaa na saadatun haqiqiya allati lan tushaba bi ayi naqisin. Hivi ndivyo Mtume alivyowaambia watu masahaba wakati wa huo, kawaambia pepo ya Mwenyezi Mungu watu wanakula wanakunywa, lakini hawendi haja. Katika kauli ambayo kaipokea Imam Bukhari katika hadithi hii ya Bwana Mtume, kipande chake anasema aniyatuhum dhahab au awanihim dhahab, vyombo vyao vya dhahabu. Rihuhumul misk au rishuhumul misk, rashu ile majasho yanayomiminika kutoka katika viwiliwili vyao, harufu yake ni ya misk. Kitoa jasho peponi au kile chakula unachokula kinatoka katika mwili kama vile majasho yanavyokutoka. Rihuhu rihul misk, harufu yake ni harufu ya misk. Likulli wahidin, kila mmoja huko peponi, zaujatan, ana wake wawili wa peponi, mahuri laini. Mke mmoja katika hao wake, yura mukhu saqaiha min warai lahmiha min alhasani waljamal, anaonekana ubongo, bone marrow zile ndani ya muundi wake, unaoona kupitia nje ya mguu wake, kama vile ambavyo unakiona kinywaji cheupe ndani ya glasi au kinywaji rangi nyekundu ndani ya glasi, basi bone marrow zile za mwanamke unaziona. Ya Allah, shabab naona wanasema kumbe kuna mambo huko, lakini mambo haya mpaka uache uzinifu hapa duniani, ulimwenguni, ujiwe na subra, utakwenda kuyapokea mambo makubwa kesho. Wanawake hawa watu wa duniani wetu hawa tuliokuwa nao sisi, tunapata wazimu kwa ajili yao, miguu yao, nywele zao, maumbo yao ni mazuri mpaka mtu hufika pahala akajitundika kwa sababu amemkosa. Je, huyu anayesifiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi siku moja nilimuona mwanamke wa Kiislamu amenyanyua mguu wake, nguo yake ile dira lile anavaa siku za mvua, amenyanyua mguu wake, basi msuli unaonekana, na vijana wana celebrate, wanafurahia, sema zidisha kidogo, zidisha kidogo. Mimi nikasimamisha gari nikamwambia, mama, naomba nikuulize swali. Na kwa bahati nzuri alikuwa ananijua. Akanisema niulize Sheikh. Nikamwambia nguo yako uliyovaa na muundi wako huo, kipi kilichokuwa na thamani kubwa? Akaona haya, hakunijibu. Lakini kama wataweza kujibu wanawake wengine swala hili, na walijibu wenyewe, kati ya dera ulilolinunua labda ghali 50,000 ndo ghali hiyo, na msuli ambao vijana wakiuona wanaweza wakazimia, ni kipi kilichokuwa ghali? Sasa unanyanyua nguo isiingia tope kwa sababu kuna mvua, alafu miguu inaonekana. Watu wanafanya pati ya kusherehekea kwa umeuona mguu wako. Haramu alaiki, mguu huo una thamani kubwa kuliko nguo. Acha nguo iingie tope, acha nguo iingie vumbi, acha nguo ichafuke, wewe mama wa Kiislamu, lakini usifunue mwili wako ukaonekana. Usiache kifua chako wazi kila mtu akaona, usiache nywele zako wazi kila mtu akaona. Heshima kubwa mwanamke wa Kiislamu. Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudhain wa kana Allahu ghafuran rahima, ila akhir al-aya. Funikeni mili yenu wanawake wa Kiislamu, binti zenu, mama zenu, wake zenu, kwa sababu nyinyi ni wake wanawake bora sana, na peponi nyinyi mtakuwa mmekamata bendera. Mkeo hapa duniani yeye atakuwa ndo kiongozi wa wanawake kule peponi.
Ni mwanamke ambaye atabadilishwa maumbile yake kama inavyosema Qur'an, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin. Hawa ni watu wa peponi ambao ni hawa tulikuwa nao hapa duniani, tutawabadilisha na kuwaumba kivyengine kabisa mpaka atakuwa ni mzuri kuliko wazuri waliokuwa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie watu wa peponi ya Rabb. Mtume anasema yakuluna wa yashrabuna wala yataghawatun, hawendi haja, wala yabulun, hawendi haja ndogo wala kubwa. Chakula kinatoka majasho tu, na majasho yenyewe rihul misk. Awanihim dhahab, vyombo vyao vya dhahabu. Aniyatun min fidda wa akwabin kanat qawarira. Allah anazungumzia watu wa peponi na vyombo vyao na fanicha zao mpaka watumishi. Allah anasema wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Anasema mtumishi anayekuja kukutumikia ukimwona utafikiri ni lulu iliyosafishwa. Mufassirini wanasema ikiwa mtumishi ni kama lulu, je, bosi atakuwa kama nani? Unalijibu mwenyewe swala hilo. Lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundus. Allah anazizungumzia nguo sasa za watu wa peponi. Sundus, khudr, istabraq, hariri nyembamba na nzito, zote wanavaa peponi. Wahullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Na Allah tuambia inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Hizi ni raha za peponi ambazo watu watazipata, raha ya pili baada ya raha ya kwanza ulioipata katika dunia. Lakini Mughira ibn Shu'ba ana bado anaisimulia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema hadithi sahihi, hizi hadithi anazipokea Imam Muslim, anasema saala Musa alayhi salam rabbahu, Mwenyezi Mungu aliulizwa na Nabii Musa an adna ahli aljannati manzilatan yawm alqiyama, watu watakaokuwa na sehemu ya chini kabisa ya peponi. Tunaambiwa inna liljannati darajat, pepo ni darajat. Mtume mwenyewe kasema wa idha sa'altum Allah aljanna, mnapomuomba Mungu awape pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni akupe pepo ya Firdaus, annaha a'la aljinan, kwa sababu hiyo ndo pepo ya hali ya juu kabisa katika zile daraja za pepo. Firdaus ni pepo ya hali ya juu. Kwa hiyo Mtume saa salam, Mtume Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, adna ahli aljannati manzila, atakayekuwa na pepo ya hali ya chini ni nani? Ile pepo ya mwisho. Allah akamwambia adna ahli aljannati manzilan rajulun yaji'u ba'dama dakhala ahlu aljannati aljanna, ni mtu atakayekuja baada ya watu wa peponi kuingia peponi. Akifika pale ataona sasa mimi nimechelewa, labda pepo imejaa, hakuna tena nafasi. Atamwambia ya Rab, vipi? Sasa udkhul aljanna, ingia peponi wewe. Sasa ya Rabbi, kaifa adkhulu aljannata waqad akhadha ahlu aljannati amakinahum wa akhadhatihim, watu wameshachukua sehemu zao, watu wamechukua vyumba vyao, daraja zao, mimi niingie wapi? Allah amwambie nenda peponi. Akifika atamwambia ya abdi, ewe mja wangu, ayurdika, je, kinakuridhisha an yakuna laka mithlu mulki maliki min muluki dunia, utaridhika kupata sehemu ambayo ni mfano wa wafalme miongoni mwa wafalme wa dunia walichomiliki? Unataka tukupe kama mfalme wa Brunei au tukupe kama mfalme wa Maskati au wapi? Usema unataka mfalme gani katika dunia? Sisi dunia ambayo tunaishi leo tunawajua wafalme fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa Allah anakuuliza, chagua unataka mfano wa mfalme nani katika ulimwengu alichokuwa akimiliki.
Anawawaza kama uliishi katika karne ya 20, unawataja wale wafalme wa karne ya 20, 21 na kwenda mbele, unataja, unamwambia Mola wako, inaniridhisha nipate mfano wa milki anachomiliki mmoja katika wafalme wa duniani. Allah anakuambia laka mithlu dhalika. Allah atakwambia laka dhalika, hilo unalolitaka umelipata, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, na mara nne yake. Hicho ulichokiwaza katika wafalme miongoni mwa wafalme wa dunia walichomiliki, nakupa na mfano wake na mfano wake na mfano wake na mfano wake. Umeridhika? Anambia basi inatosha ya Rabbi, imeridhika. Allah anamwambia bado, laka mithlu dhalika asharata amthaliha, nakupa tena kama hiyo na mara 10 yake. Sasa ya Rabbi, hii inanitosha. Kuna mzee mmoja nilimsikia anasema mimi hata jikoni tu kule peponi kuna nitosha. Anasema kama mimi sitopata kule, mimi jikoni tu. Maana anafika katika nyumba za watu, ukienda hata hapa Bujumbura kuna baadhi ya sehemu majumba yamepambika. Sasa kama huyu Mrundi amejenga nyumba kama hii, je, Mwenyezi Mungu aliyewaumba hawa nyumba yake itakuwaje? Allah anakujibu, anakuambia a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kuwaandalia waja wangu wema vitu ambavyo macho hayajawahi kuona. Aljamalu kullu, uzuri wa hali ya juu kabisa. Yani hata nyumba ya fulani na fulani na fulani, anakuambia Allah, wacha hizi zote katika dunia ni takataka za dunia. Ma la ainun ra'at, macho hajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapatapo kusikia. Kizuri chochote ulichowahi kuona wewe hapa duniani, basi usije ukakifananisha na peponi, hakuna. Wala ulichosikia, bali Allah anasema wala khatara ala qalbi bashar, wala imagination haijapita katika moyo wa mtu akasema labda pepo ni kama ikulu fulani na fulani na fulani, haijapita. Wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalik, na kila lipitalo katika imagination na moyo wako, katika uzuri wa uzuri ulioupitisha, anakwambia pepo ni kinyume na hivyo sana tena sana tena sana. Ya Rabbi, tupe pepo yako ya Rabbi. Huko ndo kwenye furaha, furaha ya hakika, furaha abadia. Utaipataje? Kwa katika saumu. As-saimi farhatan yafrahuhuma, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Huko utakapokutana na Mola wako atakufurahisha. Moja katika vya kukufurahisha atakwambia sasa njoo, pepo hiyo hapo ndo nyumba yako, kila ulichokuwa unakitaka utakipata. Mwa mwisho anakuja anaambia unatakaje? Ayurdhika an yakuna laka milku mithlu mulki maliki min muluki dunya? Naam ya Rab. Asema laka dhalika wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Asema radhit. Wal khamis anamwambia laka dhalika wa mithluhu asharata amthal. Nimeridhika ya Rab. Anamwambia bado, laka dhalika wama ishtahat nafsuk, utapata kila ambalo roho yako inatamani, waladhat ainuk, na jicho lako litachofurahia, kila kitu utapata. Sasa ikiwa huyu ndo pepo yake ya chini kabisa, je, wale waliokuwa ya pepo ya juu watakuwaje? Ya Rabbi, turithishe pepo yako. Ndugu zangu, hii pepo ina mambo. Allah, Mtume anasema katika hadithi, inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, inauzwa ghali, bei yake ghali. La, inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa yake ni pepo, nayo inauzwa ghali. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masa nasrullah ala inna nasrallahi qarib.
Mnadhani mtaingia peponi hivi hivi very easy? Mtu anaingia peponi. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hayajakupateni yaliyowapata waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sa, walipata njaa, walipata shida, walipata kero, wadharra, madhara, wakakosa vidole, wakakosa vichwa, wakakosa macho. Mtu yuko katika Uhud anapigana, jicho limetoka limeanguka juu ya shavu lake, kiuzi kidogo tu jicho limetolewa, mpaka watu wanamuogopa. Rasulullah akalichukua, anaitwa Qatada huyo sahaba, akalichukua jicho akalirudisha pahala pake pale pale, likawa linaona kuliko lile lilokuwa zima. Miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini iliwafika mambo kama hayo, kukosa mtu mambo yake yote. Mtu ameoa jana, siku ya pili kizuka mke wake, anamwacha katika adda, anaingia katika ida. Ghasilul malaika, anapata jina anaitwa Ghasilul malaika, Handhala ibn Abi Amir. Watu wanawachukua maiti wao, mashahidi wao, wanawaona wote wameroa damu. Huyu wanamuona maji yanabubujika katika mwili wake, wanamwambia Rasulullah, mabalu Handhala, na nini huyu, mbona wanatiririka maji? Mtume anamwambia inna sahibakum hadha nazala alma'rakata wa huwa junub, amekuja katika vita hali ana janaba huyu. Lam yukmilu ghuslahu, hakukamilisha josho la janaba. Yani alikuwa amelala na mkewe, starehe zikapita, alfajiri anasikia watu wanakwenda katika vita, na yeye ameingia kwenda kuinusuru dini, ameuawa. Basi anasema fa akmalat ghuslahu malaikatu sama, amekuja kukoshwa na malaika wa mbinguni na maji kutoka peponi. Wenzetu walipata shida, pepo wakaitafuta, na Mwenyezi Mungu akasema taban, hii mliokuwa mkiitafuta mmepata. Anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu alayhi, miongoni mwa waumini wapo wanaume wa kweli wamesadikisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila, wapo miongoni mwao ambao wameshavuna matunda yake, wengine wapo wanasubiri, wala hawabadiliki kubadilika kokote. Ukiwasoma hawa utajua kwamba waliacha dunia na vilivyomo ndani yake, kwa sababu walijua kwamba furaha ya kweli haipatikani katika dunia, na ikipatikana wallahi imechanganyika na naqisatin munghisatin na vitu vingine vimechanganyika. Watu hufikiria matajiri ndio waliokuwa na furaha kubwa sana. Wenzetu hao wamebarikiwa. Ndio maana bwana mmoja na mwenzake wanatembea, wanapita kwa matajiri wenye majumba na magari, anamuuliza mwenzake, hivi sisi tulikuwa wapi Mungu alipokuwa anagawa hela? Tulikuwa wapi? Mwenzake anamwambia subiri, twende nikupeleke sehemu. Kampeleka hospitali, ona wagonjwa, mwingine chango ziko nje, mwingine anaenda haja hapo hapo, mwingine jicho hana, mwingine yuko kwenye sakaratul maut. Sasa anamwambia, na sisi tulikuwa wapi wakati Mungu anagawa maradhi? Wakawa wafikiria tu utajiri. Na hawa je, kama huna hiki una hiki, Mungu amekupa, shukuru kwa kile alichokupa Mungu. Wala usifikiri eti mwenye hela ndo amepumzika katika hii dunia. Nenda kama una sahibu zako wana hela, wakuhadithie vituko na vimbwanga vya hela zao. Kuna wengine wanakuambia, bwana mimi napita siku 5 silali, siku 5 hajapata usingizi. Wewe unalala, mto wako ni tofali, yeye ana mto wa hariri na kitanda cha godoro lina maji 6 kwa 6 na hapati usingizi. Anazunguka mchana kutwa usiku kucha, hapati usingizi. Anasema mshairi, usidhani kama furaha ya maisha ni hela. Anasema ukitaka furaha ambayo duniani inaweza ikaitwa furaha, ni mtu kuwa mcha Mungu basi. Hii ndio furaha. Hii ndio furaha. Ukitaka furaha duniani uwe mcha Mungu. Wala usifikiri utapata furaha kwa kuwa na mke au uwe na mali au uwe na watoto au uwe na nyumba. Hivi ni vitu ambavyo duniani ni vitu ambavyo vinaweza vikawa na furaha, lakini sio ya kuendelea, sio iliyokamilika, ni furaha iliyopungua. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja, lakini binadamu ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia furaha ya kweli katika hadithi ambazo amezitoa itapatikana tu peponi. Walakum fiha azwajun mutahhara, mnao wanawake safi, mutahharatun min kulli shay, mpaka ndimi zao ni tahara. Hawajui kutukana, hawajui kutusi, hawajui kusuta. Unajua kusuta? Mwanamume wewe basi mwanamume makanzu tu ndio kusutwa kwenyewe hapo, basi umekataa kutoa hela. Na siku ukienda ukitoa hela nyumbani unakuwa mwanamume mzuri kabisa. Basi Mwenyezi Mungu anasema mtapata walio safi, wametahirika vinywa vyao na kila kitu chao ni safi, kwa sababu kule ndo kuna hayatun haqiqiya. Sasa hizi swaumu na ibada zote nyingine tunazozifanya mwisho wake ni huko. Katika suratu Ali Imran kuna watu Allah amewasifu na sifa maalum baada ya kuambia kimbilieni peponi. So wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mpaka hapa amewataja watu aina mbalimbali, asiyeweza hiki akifanya hiki. Kaanza na watoaji, akaenda na wenye kusubiri, akaenda na wenye kusamehe wenzao, wenye kuvumilia, wenye kuzuia hasira. Wote hawa watu wa peponi insha Allah. Na wote hawa mafunzo haya huwa wanayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alikuwa ajwadun nas, ile subra kwa kuwa umejizuia kula na kunywa na shahawa inapatikana. Mwalimu mzuri wa subra ni Ramadhani, mwalimu mzuri wa ukarimu ni Ramadhani, mwalimu mzuri wa kuzuia hasira, fa in imru'un qatalaka au sabak qul inni sa'im, mwambie mimi nimefunga. Mwalimu huyu ndio maana wa ulama wakasema madrasatu siyam. Hapa tuko katika college, tunafuliwa na baadaye tunatoka tumepata certificate ya uchamungu, na hizi tabia za uchamungu zote zimeorodheshwa katika hii aya. Man humul muttaqun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Na kule kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa ili tupate kuwa wacha Mungu, tukiwa wacha Mungu furaha ya pili tunayo. Mwenyezi Mungu atukamilishie furaha hiyo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atuondoshee maradhi ili tuweze kufikisha vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة. نتوجه إليك في هذه الليلة وفي هذا الشهر المبارك أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، وجميع حاجاتنا. اللهم يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، وإنك على ما تشاء قدير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، أنت عالم بها وخبير، فاقضها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، ولا تجعلنا من القانطين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.